Kwa familia ya kahaba na watoto wanaoranda mtaani na wafungwa katika kaunti ya Bungoma baada ya Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la AMREF na END Fund kuzindua kampeni ya kupunguza visa vya minyoo nchini. Zaidi ya familia 300 ya watu wanaorandaranda mtaani kaunti hiyo watafaidika na mpango huo, kwani hao ndio waathiriwa wakubwa. Moses Okech anatuletea taarifa hiyo.
Wanasema tenda wema nenda zako. Shirika la afya kwa ushirikiano na AMREF na END Fund zimejitwika jukumu la kutendea familia hizi wema. Kulingana na afisa wa masuala ya kiafya ya umma Moses Wambusi, makahaba, wafungwa na watoto wanaoranda mjini wamesahaulika kwa muda na sasa serikali haitawacha nyuma.
Vile mnaelewa, tulianza hii kampeni mwaka jana na hatukukuwa na structures za kuweza kuwapata mzuri street families, na kwa vile ulimwengu mzima tunaelekea katika harakati ya kuangamiza minyoo, tuliona tukiacha familia zingine nyuma, hiyo inamaanisha ya kwamba huu ugonjwa wa minyoo ama infection ya minyoo bado itazidi kusambazwa, na kwa hivyo tuliona iwapo tutawacha familia za street nyuma, then itakuwa vigumu sana kwa serikali kuweza kucontrol ama kuangamiza ugonjwa wa minyoo.
Kufuatia makazi yao na vyakula vyao, Mchungaji Joseph Mukolwe wa kanisa la Restoration of Hope ambaye anahusika pakubwa na kuwalinda watoto ambao hawana makazi amewahimiza kutiwa minyoo mara kwa mara ili kuzuia magonjwa.
So for those kids or boys or people living on the streets that have not gone through this process today, I will beseech them, I will ask them that they avail themselves next time so that they can receive these drugs that will help them, because it's very important to have such drugs, because being on the streets, you are fond of getting all manner of sicknesses and diseases.
Ama kula fruits bila kuosha na uchafu. Sasa serikali imetoa hii dawa ni kwa sababu kuna outbreak ya bila.
Akithibitisha haya, msaidizi wa masuala ya kiafya Mildred Karani amesema kuwa wengi wanategemea vyakula vilivyotupwa na ni hatari kwa afya yao, huku zaidi ya familia 300 zikitarajiwa kupokea dawa za minyoo.
Sana sana ni vile wanakula chakula, ukiona ni wale watu wanakaa mazingira machafu, na hivyo tukiwapea hizi dawa zinaweza kuwatoa zile minyoo ambao zimeweza kukaa milini mwao, na mara nyingi hata hawana watu wa kuwashughulikia. Kwa hivyo hata wenyewe si watu wa kuweza kujikumbusha ya kwamba wanastahili wameze dawa, maana wamesahaulika. Lakini sasa sisi kama daktari wa mashinani tumekumbuka na tumekuja tumewapea.
Hali si hali tena, ni mara ya kwanza kwa mtoto huyu kupokea dawa ya minyoo.
Leo tumeshukuru Pastor mtuletea dawa minyoo. Hata chakula tumekula. Leo ndo ameniletea tu nikameza. Sijai meza hata.
Zaidi ya Wakenya milioni 6 watapokea dawa katika idadi ya watu 900,000 wa kaunti 360 ya watoto wanaoranda mitaani wamepokea dawa. Shirika la Afya Duniani linadokeza kuwa idadi ya watu zaidi ya bilioni 1.5 wapo katika hatari ya viumbe vya minyoo ya tumbo.
Ili utumie hii dawa kwa kila mtu.
Moses Okech, LookUp TV.
Na washikadau.